Kwa majina naitwa Lucas Daniel Muomba, mkazi wa Morogoro, kijiji Dumila. Kazi yangu mimi nilikuwa dereva bodaboda. Mwezi wa 10 mwaka jana. Siku hiyo nikaingia kazini, nikatoka nyumbani nimeoga vizuri, nikaingia kazini nikafanya kazi mpaka mida ya saa 6, maana ilikuwa Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 10. Basi nikaingia kwenye shughuli zangu, nikawa nachakalika nachakalika, kufika saa 6 nikakutana na abiria. Abiria tukaelewana, kanambia nipeleke maeneo ya juu, sio mbali sana na hapa, maana mimi kazi yangu nilikuwa nafanya usiku kwenye kijiwe changu, kama kijiwe changu Dumila Pub. Basi kumpeleka tukaelewana bei kila kitu, nikawa nampeleka. Fika njiani ndo mwenzangu kumbe alikuwa mtu mbaya, kanikaba kwa nyuma, kaniwahi kunikaba, ndo tukadondoka chini. Baada ya kudondoka chini, basi yeye nia yake moja tu alikuwa ananishambulia. Baada ya kunishambulia, haijapita muda, sekunde kadhaa tu ndo wakaongezeka wenzake kwa watatu, kwa hiyo na yeye mwenyewe wanne. Kwa hivyo tukashindana pale, wamenitaiti, uwezo nikawa sina, kwa sababu mimi nipo peke yangu, wao wapo wanne. Kwa hiyo nikakosa hata nguvu pale ya kuto kujitetea tena. Kwa basi pale wakanifunga mikono, wakanifunga miguu, wakanifunga mdomo, macho, wakaniacha tu mimi napumulia pua tu basi. Basi baada ya hapo wakanihifadhi kwenye hilo pagala, jumba bovu ambalo halijaisha. Jumamosi ile nikalala, Jumapili, Jumatatu ndo naonekanika mchana saa 7. Ndo taarifa inafika kituoni, ndo polisi wanafika pale eneo la tukio, wananikuta, wananipakia kwenye usafiri wa bajaji. Huduma ya kwanza nimepatia hapa hapa kijijini kwetu hapa Dumila, hospitali ya Sante Josefu. Nikakaa kama siku 4, nikawa hali mbaya, nakatiwa rufaa naenda Morogoro, hospitali ya mkoa. Kwenda Morogoro nimekaa wiki 2 pale tena nako nikakatiwa rufaa kwamba niende Muhimbili Mloganzila. Basi pale tukafunga safari ya kwenda Muhimbili Mloganzila. Tukafika Mloganzila nikakaa kama wiki tena, nikafanyiwa matibabu mengine. Basi fika Muhimbili Mloganzila nimepitia matibabu, ndo majibu yanatoka, wanasema viungo vyako haviwezi vikaendelea kuwepo tena. Kwa hiyo inatakiwa ukatwe mikono na miguu, kwa sababu viungo vyenyewe vilikuwa havifai, yani mikono mipira ilikaza sana. Kwa hiyo mawasiliano yakawa hayapiti kwenye mikono, hayaji mbele huku mipira na kamba ndio mawasiliano yalikatika, yani mishipa ikawa haileti mawasiliano. Basi kafanyiwa pale operesheni, nianza na miguu, wanakuja mikono. Nikakaa mwezi wa 12 tarehe 21 ndo natolewa. Ndo nikaishi kidogo, nikaishi kwa baza yangu Tabata pale da. Ndo kwa sasa nipo Morogoro. Nimerudi, nisharudi nyumbani, naendelea na matibabu tu ya kawaida, japo nimepona kote, lakini bado tu kuna vidonda bado vinanisumbua vya mikononi. Kwa hiyo ndo changamoto niliyobaki nayo kwa sasa.
Eneo lililofikwa na masaibu hayo halipo karibu na makazi ya watu, na kwa nini hukupiga kelele ili uweze kupata msaada wa haraka?
Mwanzoni kabisa baada ya kunikaba yule mtu ndo tukaenda chini. Baada ya kwenda chini wote tukadondoka. Baadaye walipokuja wale wengine ndo wakaniwahi mimi haraka haraka, ndo Kitu cha kwanza wakaanza na kitambaa kwamba nisipige kelele mdomoni, wakanifunga kitambaa. Unaona, kwa hiyo kelele pale ilikuwa sina ujanja wa kupiga kelele kwa sababu kelele inatoka mdomoni. Unaona, sasa baada ya pale ndo wakanisurutisha, nikawa mimi sina ujanja. Ilikuwa usiku. Basi ndo hivyo yalotokea hayo.
Mbali na kufungwa sasa, haukupata majeraha yoyote?
Majeraha nilikuwa nayo kwa sababu sehemu walionihifadhi, na maana kulikuwa kuna miba pembeni, masanzu ndo aliniwekea juu. Sasa majeraha nahisi ninayo tu hata kwenye mkono makovu makovu, lakini ndo hayo yote.
Na msaada ulipata pata vipi?
Msaada ile siku ya Jumatatu saa 7, msimamizi wa hiyo nyumba ambayo haijaisha, ndo siku ile ya Jumatatu akasema ngoja nikakague, niende site nikakague. Sasa kuja pale ndo ananikuta mimi nipo pale, yani nishafungwa, nipo mle ndani mle, nimefungwa kote kote. Pale alivyoniona ndo kakimbia kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa, na polisi nao taarifa walikuwa nayo kama kuna mtu kapotea bodaboda. Kwa hiyo polisi nao walifanya ima, walisema huenda ndo huyo huyo mtu anayetafutwa. Basi ndo msaada wangu huyo mtu, naona kama ndo msaada wangu wa kwanza yani.
Wakati unatoka hapa hospitali ya rufaa kwenda Muhimbili, au kuna ambacho chochote kwa kama labda viungo vina changamoto unaweza ukakatwa, ulipofika Muhimbili ukakutana na taarifa hiyo, ulipokea vipi kwa mara ya kwanza?
Yaani ile taarifa nilichukulia tu kama kawaida, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naumia sana, kwa sababu viungo vyote vilikuwa vimeharibika, yani vimeoza yani. Kwa hiyo ni maumivu, nilikuwa napitia maumivu magumu sana, maumivu yalopitiliza. Kwa hiyo walivyoniambia hivyo nikaona huenda nikitolewa hivi viungo huenda maumivu yatapungua. Umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe nililizia, sababu hapo sasa hamna jinsi nitafanyaje, na maumivu ninayopitia ni makali. Kwa hiyo nililizia tu kwa hivyo.
Kwenye uhitaji wa viungo uliambiwa vina gharama kiasi gani?
Uhitaji wa viungo niliendaga Moi, Muhimbili kubwa ya taifa Moi, walisema viungo vinagharimu kiasi cha shilingi milioni 12 ndio utakuwa umevipata vyote full, mikono, miguu.
Kwa sasa unaishije? Kula, kuvaa, kwenda uani, unafanikisha vipi yote hayo?
Maswala kama hayo, yupo mtu nipo naye karibu ambaye ni mdogo wangu. Kwa hiyo chochote ninachotaka anakuwa ananitekelezea kwa muda mwafaka. Kama nikihitaji nguo, kama nikihitaji hata pia kwenda msalani pia namwambia tu.
Wakati masahibu haya yanakufika, ulikuwa umeoa?
Nilikuwa nimeoa na mtoto mmoja, na nilikuwa na familia kiujumla. Yeah. Mke wangu kwa sasa yupo mbali kidogo na mimi. Yupo mbali na mimi kidogo. Maana unajua tena yani kwenye hali hii kwenye hali ninayokuwa nayo hii. Kwa mtu nitakiwa kama mtu nani uwe na moyo kukaa na mimi. Lakini yeye naona kama kashindwa ustaarabu, yeye yupo kwao. Yaani na maana kaniacha kiufupi, kwa hiyo mimi nipo mwenyewe tu. Tukio limeniathiri kutokana tu na mazingira, nilikuwa nina mazoea ya kutembea tembea, ya kutafuta kuchakalika mimi mwenyewe. Ndio upweke ninaousikia kwa sasa, kwa sababu siwezi kutamani hata kwenda sehemu jirani. Najiona mpweke sana, ndio maana muda wote mimi natulia tu, lakini Mungu akisaidia nimepata hivyo vifaa nitashukuru sana yani. Yaani nitakuwa najihisi ni mtu mwenye furaha sana, kwa sababu natamani nivipate vitu kama hivyo.
Ukibahatika kupata miguu na mikono, unaweza kumrudisha mkeo?
Sijajua sasa hapo kwa yeye mwenyewe, maana hapa changamoto sana Hata huko aliko sijajua yeye anawaza nini kuhusu mimi, kwa sababu mimi hata kuonana naye sionani naye. Mimi nakaa tu mwenyewe, nimemwachia Mungu, kwa sababu yote haya mipango ya Mungu. Kama ilikuwa sio fungu langu sawa, lakini kama fungu langu basi Mungu mwenyewe atajua huko mbele kwamba atanipa mtu wa aina gani, ama atarudisha moyo wake yeye mwenyewe nyuma. Yote heri, sawa tu. So kwa sasa mimi tena sina jinsi tena.
Kwa mtu akihitaji kukupa msaada anakupata kwa namba?
Namba hapa natakiwa nitumie namba ya karibu, ya mtu wangu wa karibu ni kaka yangu. Akaunti namba ya NMB 2271001788 mwisho 1. Namba za simu 07 17 38 20 mwisho 21. Najua watu wengi mnanifahamu, Watanzania wengi mnanijua, wadau mbalimbali. Nashukuru kwa kunishika mkono toka mlikoanzia, mpo na mimi. Nashukuru sana, asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki mlikojitoa kwangu, mimi nashukuru sana. Niliongea na mkuu wa wilaya, naye alichukulia ima, naye alisema kwamba atashughulika na hilo swala. Kwa hiyo kwa sasa hilo swala nimemwachia yeye mkuu wa wilaya, kwa sababu ni serikali, nimekabidhi serikali. Pia sio serikali tu, pamoja na wadau wa Tanzania.
Mimi jina langu Yulia Petro, kwa jina lingine naitwa Mama Olipa. Nakaa hapa Dumila Roma hapa na mgahawa wangu pale hospitali. Kulikuwa tarehe siku moja, ilikuwa siku ya Jumamosi. Huyu alikuja pale na mke wake, anamwambia mke wake, mtakula hapa, ameenda kupika nyumbani. Yeye mke wake akasema tunakula hapa kwa mama. Haya, tumekaa saa 2 huyu kaondoka. Anasema mimi naenda. Nikamuuliza unaenda wapi? Naenda kazini. Nikamwambia haya. Akasema mbona tuko wengi huko kwenye bodaboda. Sasa alipoondoka saa 2 ile mpaka kesho saa 11 anarudi saa 11. Nakuja kuangalia mtu yuko wapi. Saa 12, saa 1 mpaka saa 3. Tunaangalia mtu yuko wapi. Anakuja mke wake. Anasema mama, mtoto analia njaa. Baba yake bado hajarudi na jana hajatuachia hela. Nikasema sasa leo kaenda wapi? Akasema sijui. Basi mimi nikaondoka pale. Nikamwambia basi mlishe mtoto. Akawa anamlisha mtoto, mimi nikaondoka nikaenda kwenye chumba chao. Nilipoenda kule nilijua labda karudi. Yupo nyumbani kalala. Naenda kule mtu hayupo. Basi nikakaa pale narudi, nimefikia saa 5. Nakutana na mwenyewe wa bodaboda. Anauliza, jamani, nimekuja kuuliza Luka yuko wapi? Ndio bodaboda akamwambia Luka hayupo, hata mamake anamtafuta. Basi na wakaanza kupiga piga simu kwa watu. Wakasema usiku tulikuwa naye ila alikoelekea hatujui. Jumapili hiyo sasa. Basi watu wakatafuta hapo, wakatafuta mpaka jioni saa 3 wakarudi. Waliporudi wakasema jamani, mtu yeye tumemkosa. Ngoja tulale tukajaribu kesho. Siku ya tatu tena kesho, Jumatatu. Basi Jumatatu iliyofika wakachanga tena, wakaweka mafuta, wakaondoka tena. Wameenda kutafuta mpaka saa 7. Ndio wakafanyaje? Wakampata. Maana walimjeruhi, wakamfunga kitambaa tayari, wakamweka kwenye jumba fulani la kujengwa. Watu wakatafuta hawajamuona. Mwenye nyumba ndio akaenda kule kuangalia mazingira, anaenda ndio anamkuta. Sasa kwa sababu tulitoa taarifa polisi, akasema huyu mtu ndiye anayetafutwa. Akakimbia polisi. Alipoenda kule polisi akasema huyo ndiye anayetafutwa, chukua bajaji ukampakie. Yeye tena hata ufahamu hana. Wakachukua bajaji wakampakia wakamleta huko hospitali. Tukakaa naye Jumatatu ile, Jumanne wakatukatia rufaa, nendeni Morogoro. Morogoro tumekaa wiki 2. Morogoro akatuambia jamani, huyu mgonjwa wenu atolewe viungo. Sisi tukakubali, tukasema haya.
Wakakaa wenyewe huko saini, mjomba wake aliweka, kakaangu mimi kaweka saini, tukatoka nje. Tulivyoenda nje wenyewe sijui wakafanya fanyaje huko, akaongea wenyewe wanavyojua. Wanakuja tena na karatasi, ndugu Waluka, tunasema tupo. Nasema jamani, toeni hela sasa hivi muende Muhimbili. Kwa nini? Anasema yani mmekatiwa rufaa muende Muhimbili. Basi tukaondoka Muhimbili, tumekaa kule mwezi mmoja. Kata ukaanza kukata nani, kwanza wakamhudumia kwanza. Wakasema mbona vidonda hivi bado kupona, hatuwezi tukamfanyia operation. Maana mgongoni huko alikuwa na donda kubwa, wengine hapa mkononi alikuwa na vidonda vingi vingi tu. Basi wakamhudumia, vidonda hivi vimepona. Wakaanza kumkata miguu. Walipoanza kumkata miguu tukakaa kama wiki. Wakaja tarehe 13 mwezi wa 11 ndio wakamkata mikono. Ndio tukakaa kule tarehe 20 tukaruhusiwa. Tuliporuhusiwa tukaambiwa lengo 1,800,000. Basi tukasema jamani, hela hiyo sisi hatuna, tutafanyaje? Basi watu wakatusaidia saidia pale, tukapata zile hela. Ndio tukaruhusiwa tarehe 20 tukaenda nyumbani. 21, 22, 23 mimi nikarudi nyumbani. Niliporudi huku nyumbani ndio nikakaa, yeye nikamwacha huko huko. Ndio yeye kahudumiwa huko, alikuwa anaenda kliniki. Kahudumiwa akaenda kliniki hapa, akarudi tarehe 1 mwezi wa 3. Ndio niko naye hapa nyumbani. Nakuwa tu hatuna labda hela kumpeleka hospitali kutibiwa hivi vidonda tu, hivyo hivyo tunahangaika tu. Tukipata hela haya, hatujapata haya, mimi natembea naomba misaada sada huko kwenye makanisa, watu wananisaidia, nakuja naye namsaidia hivyo hivyo. Ndio tunavyoishi. Lakini yeye alikuwa anapiga bodaboda, alikuwa ananisaidia na mimi, mama yake na mke wake na mtoto wake. Sasa hivi ndio msaada tunampa yeye baada ya kunisaidia mimi.